Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Hiyo BET alishawahi kushinda msanii wake ambaye ni mdogo, alishawahi kushinda. Mbona kelele zilikuwa zipo? Mpaka bunge alikuzungumzia. Tena alishinda, bunge alikuzungumzia. Leo msanii kushiriki tu, anataka watu wote wamzungumzie yeye. Anataka kila mtu aache shughuli zake azungumzie, eti akiona wewe umzungumzie eti wewe una bifu naye. Kwenye maisha huwezi kupendwa na watu wote, na usilazimishe kila mtu akupende. Na usimchukie mtu kwa sababu yupo anayekupigia makofi kumbe anakunafikia, wewe hujui. Yupo mtu kaposti kwa unafiki tu, ila mimi nikwambie tu ukweli. Naomba kupigie kura ili uweze kushinda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Lakini kuna mtu anaitwa Cool James, mtoto wa Dandu marehemu. Allah amweke mahali pema peponi. Nataka niwape historia ndogo tu ya marehemu Cool James mtoto wa Dandu. Ndiye aliyeweka rekodi ya nchi yetu ya Tanzania, haijavunjwa rekodi hiyo na msanii yoyote mpaka leo. Mnalijua? Tusiwe tunadanganyana kila siku, mnaanza fulani ndo kafikisha hii Bongo Flava sehemu fulani. Mnamjua Cool James mtoto wa Dandu? Anatokea Mwanza, amezikwa Ngudu Kwimba, ndio kwao. Aliingia mpaka Billboard ya dunia. Aliwahi kuingia Billboard ya dunia, anaitwa Cool James mtoto wa Dandu. Je, mnamjua? Kwa hiyo kosa langu mimi niliposemaga tu nimeibiwa wimbo ni kosa. Kwa mwizi akiiba wimbo usiseme mimi nimeibiwa kazi yangu. Haya, waliniimba basi. Haya, twende sasa. H Baba ndo mkorofi sasa hivi, sasa ndiye anaonekana. Sababu anayeanza huwa haonekana, anayemaliza ndiye anaonekana. Haya. Kuna wimbo unaitwa Zilipendwa. Jina langu hamjalisikia mle ndani? Aliyeniuliza jina langu ukulisikia kwenye Zilipendwa? Kawaonyeshe, waambie wakuonyeshe mkataba wa mimi nilisaini wapi kutumika jina langu mle ndani.
Sasa wanakusupport kama legend.
Huwezi kunikashfu na kunitukana afu ukasema umenisupport. Umeua kipaji changu mbele za umma na mashabiki wangu, umeshusha brand yangu chini kusema kwamba Uno la H Baba zilipendwa. Kwa hiyo mimi kazi yangu ile ninayoifanya mimi ni kwamba ilishapitwa na wakati, ishaisha. Sasa attitude imekujaje? Mbona H Baba akacheza vile vile? Kwa hiyo ulitaka kuua mashabiki zangu ili mashabiki zangu ndio wachukue kuwaaminisha watu wewe ni mkali wa stage. Wewe sio mkali wa stage na kucheza ujui. Ukisimama mwenyewe na mimi kisimama mwenyewe unapotea. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kuambia watu, yani unamtuma yule bwana mdogo anayesuka, mimi sijui anatafuta nini. Anasuka eti anaimba eti Uno la H Baba zilipendwa. Mimi unaniimba kwa kunikashfu, kwa kunidhalilisha. Alafu mnataka nikae kimya nimedhalilishwa. Nyie mmesikia na mmeona nimekaa kimya vyote. Sasa mimi nakosa gani jamani? Maskini ya Mungu, mtoto mimi nimetoka Mwanza kuna hangaika mimi jamani. Mimi nakosa gani? Umeniibia wimbo nimekaa kimya. Mmeniimba nimekaa kimya. Mnataka nini? Mimi sina tatizo na mtu, hata yeye sina tatizo. Ndio maana leo nasema mpigieni kula. Kama ataweza kushinda, mimi naomba ashinde. Kwa sababu kuna watu wanamuombea asishinde. Mimi naomba tu watengue kauli, wamuombee ashinde. Akishinda ni Tanzania yetu.
Kwa hiyo unamwambia nini H Baba ambaye Mwijaku ambaye anamwombea asishinde?
Yule ni Mwijaku, mimi ni H Baba. Binadamu wafanani, ndio maana anaitwa Mwijaku, mimi naitwa H Baba. Yale ni maoni yake, lazima muheshimu pia. Utapendwa na watu wote? Mbona si lazima? Hebu nitajieni duniani nani anapendwa na watu wote? Nitajieni. Kuna watu wenyewe wanamkashifu mpaka Mungu. Mtu aliyemleta bado mmesikia kuna kesi mtu ameenda kumshtaki Mungu. Taarifa mnayo? Sasa mjiulize, yule ni mzima? Nyie mtamuona labda sio mzima, na yeye ana mawazo yake kichwani. Kwa hiyo mtu kusema kwamba asipigiwe kura, na yeye ni mawazo yake, muheshimu. Kama umeandikiwa kushinda utashinda tu mzee. Kwani kuna tatizo? Mimi namuombea kula, mpigieni kula, ila ajifunze, aheshimu wasanii wenzie, pia aheshimu ma legend kwa sababu wao ndio wamepambania ile game mpaka kufika hapo. Asiseme nitaka kushushwa, ma legend hawanipendi, watu hawana sijui nini na mimi. Hajawahi kushushwa yule hata siku moja. Katika msanii ambaye alipata bahati hakuwahi kushushwa wala kuongelewa kitu kibaya kwenye kushuka kwake ni yeye.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili, Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.